Bangladesh ni sehemu ya mashariki ya Bengali ya kihistoria ambayo ilikuwa ndani ya Uhindi ya Kiingereza hadi mwaka wa 1947. Sehemu kubwa ya nchi hii ni delta ya Mto Ganga na Brahmaputra. Uso wa nchi hii ni tambarare na mita chache tu juu ya uwiano wa bahari, hivyo wananchi huteswa mara nyingi na mafuriko makali. Mwaka wa 1857 Wahindi walipinga utawala wa kampuni ya Kiingereza kwa Uhindi ya Mashariki. Matokeo yake utawala ulishikwa na serikali yenyewe ya Kiingereza kama koloni. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1858. Mwisho mwa karne ya 19 harakati za Wahindi kutafuta uhuru zilianza upya. Na ilipotimia mwaka wa 1885 chama cha INC, Indian National Congress, kiliundwa na Wahindu na Waislamu pamoja na waliodai uhuru. Na ilipotimia mwaka wa 1906 viongozi wa Waislamu walitoka katika INC na kuunda shirikisho la Waislamu. Mwaka wa 1917 Uingereza ilitamka kwamba ilitaka kuelekea polepole hali ya kujitawala kwa Wahindi. Viongozi wenyeji hawakuridhika na mkakati wa mabadiliko. Chini ya uongozi wa Mahatma Gandhi, mwenendo wa kupigania uhuru bila mabavu ulipata nguvu. Gandhi alipigania hasa umoja wa Wahindu na Waislamu, lakini alipingwa na viongozi wenye itikadi kali wa pande zote mbili. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Waingereza walikubali kujiondoa katika Uhindi. Swali kubwa lilikuwa ni kama nchi itabaki kama nchi moja au kama maeneo ya Waislamu yatajitenga. Na ilipotimia tarehe 14 mpaka tarehe 15 Agosti mnamo mwaka wa 1947, utawala wa Uingereza ulikwisha. Bara Hindi iligawanywa katika nchi mbili za Uhindi na Pakistani. Mgawanyo wa Uhindi ulikuja na vita na kumwaga damu nyingi sana. Bengali yenyewe iligawanyika kwa sababu wakazi wengi wa mashariki walikuwa ni Waislamu, tofauti na Wabengali wengine waliokuwa Wahindu. Na ilipotimia tarehe 30 Januari mnamo mwaka wa 1948, Gandhi mwenyewe aliuliwa na Hindu mkali aliyemchukia kwa sababu alitaka usawa wa Waislamu na Wahindu. Wakati ule Bengali ya Mashariki ilikuwa nchi moja pamoja na Pakistani ya leo, bila kujali umbali mkubwa kati ya pande hizo mbili zilizounganishwa na dini. Iliitwa Pakistani ya Mashariki mpaka mnamo mwaka wa 1971 ilipojitenga na Pakistani kwa msaada wa India katika vita vya uhuru vya Bangladesh. Kati ya nchi kubwa, Bangladesh inaongoza kwa msongamano wa watu. Uzazi umepunguzwa sana na kampeni za udhibiti wake zilizofanywa miaka ya mwisho. Wabengali ni asilimia 98 za wakazi, lakini pia kuna makabila madogo takribani 11. Asilimia hizo hizo wanaongea Kibengali ambacho ndicho lugha rasmi. Kiingereza pia kinatumika sana. Upande wa dini, Waislamu ni asilimia 86 mpaka 90, wengi wakiwa ni Wasuni. Wahindu ni asilimia 8 mpaka 12, Wabudha ni asilimia 0.6, Wakristo hasa Wakatoliki, halafu Waprotestanti ni asilimia 0.4. Hii ni historia kwa ufupi kuihusu nchi ya Bangladesh.